Tumeyapuuza kwenye zetu ndoa tuliyoongozwa na wetu nabia. Tumeyapuuza kwenye zetu ndoa tuliyoongozwa na wetu nabia. Ofisi yetu ya Mufti imeweka mikakati kwa kila atakayethubuti kwenye ndoa kuingia, akajipatie elimu kujua yake majukumu na mengi yaliyo adhimu kuweza kuyatambua. Ila cha kusikitisha, ndoa zetu gizi za sasa kwa gharama za fungishwa, ila hazina dawa. Sasa imekuwa fesheni ndoa zetu za mitaani, baada miezi fulani talaka tatu zimeshatoka. Tumeyapuuza kwenye zetu ndoa tuliyoongozwa na wetu nabia. Tumeyapuuza kwenye zetu ndoa tuliyoongozwa na wetu nabia. Mahari sasa ni mamilioni na mafanicha ya thamani, posa huwekwa hadharani, zikafichwa za ondoa. Mtume ametuhusia tuzifiche zetu posa, muda ukishatimia tuzihirishe zetu ndoa. Mahari yasiyo shaka tena yenye nyingi baraka, ni machache kwa uhakika, ametwambia nabia. Tumeyaacha ya amini, ndoa zetu sasa mtihani, wajane waranda mitaani na waoaji hakuna. Maagizo ya Rasuli muhimu ni mambo mawili, dini na tabia jamili, ndoa ndipo itakuwa njema. Maagizo ya Rasuli, tuangalie mambo mawili, dini na tabia jamili, ndoa ndipo itakuwa njema. Huangalia pesa awali na magari ya kifahari, sisi zulful hali hayasemeki. Tumeyapuuza